Koje? Hilo ndo lengo la msingi. Mwisho wa siku ile tarehe husika Oktoba tule tukafanye maajabu. Yeah.
Anko BK, unamgombea anasema atatoa eka 5 kwa vijana. Endelea, ndio wewe ulichosikia. Mimi nakupa yani nilivyosikia mimi.
Yeah, mimi kwanza nafurahishwa na sera za vyama vyote sasa hivi kwa sababu sera zao zimejikita katika masuala, zimelenga jamii, na nimekuwa nikiwafuatilia sana sasa hivi Chauma na sera zao.
Ndio.
Nimependa kwamba mgombea mwenza wa urais anasema kuna sababu gani ya mama mjamzito iwe mimba iwe kama adhabu, yani kwamba kila kitu akanunue wakati hivi vitu vinawezekana. Kwa wataboresha kwanza swala la mama mjamzito, zile huduma ya mama na mtoto ziwe ni huduma rafiki ambazo haziumizi. Sio kwamba wewe watu tunataka watoto, lakini ukifikiria kwamba mimi nizae, unafikiria kuna sijui nani, kuna ukatoe hela hivi vitu vitakuwa vinapatikana bure katika sera zao, si umeelewa? Lakini swala jingine ni lalishe mashuleni, mahospitalini, wamelirudia tena, wamekuwa wakirudia mara kwa mara, na ni jambo la msingi. Al Muhammad, kama mtu amelazwa hospitali huwa anapaswa kula. Time nyingine na watu wanalazwa hospitali hawaponi kwa sababu mtu anakula dawa zina nguvu, lakini chakula hana, si umeelewa? Kwa hiyo ni miongoni mwa sera ambazo kama zitafanyiwa kazi, Mwenyezi Mungu akivijalia hivi vyama chochote kikashika dola kikaingia madarakani. Mimi nilikuwa nasema siku zote kwamba watu waende wakasikilize sera, wakusanye sera za vyama vyote, kwa sababu zote mimi naamini zinatija kwa jamii. Alafu kile chama ambacho kitapata ridhaa ya kuongoza taifa wachukue hizi sera za vyama vingine, wasivibeze.
Sawa. Mgombea wetu Costa Kibonde, huyu anatoka Chama cha Demokrasia Makini. Yeye ndo amesema atagawa sasa ekari 5 kwa vijana. Wewe kama kijana unajiandaa ekari 5 kwa vijana, si nchi kubwa inatosha kabisa. Si ndio ndaki maana mtu atapata.
Manake kila mkoa ama kila eneo
Kila kijana anapata ekari
Kila kijana.
ekari 5.
5.
Tuna mapori mengi sana Al Mohamed, inawezekana. Inawezekana kwa sababu tuna maeneo ni mapagale.
Lakini wakati huo
Sasa kama mtatiki kwake kama makini ndi
lakini wakati huo tunasema tuna mapori mengi, kuna biashara ya sasa hivi ya hewa ukaa.
oka.
Kwa hiyo sasa si hatuwezi kukata mapori wakati na kama hujui sasa hivi hata
Mapori tuna mapori lakini mengine sio yetu.
tu ni hapo kwenye hifadhi, lakini mengine ndio hivyo tumeshaingia biashara kwamba sasa hivi bwana sisi tuna produce oxygen Tanzania, si ndio bwana? Tunapunguza hewa ukaa. Kwa hiyo tunapokea pale kale kamuamala ketu, si anaelewa bwana? Kwa hiyo kwa mfano ukisema sasa hivi unatupa kila kijana eka 5. Tuangalie kwa Dodoma tu kuna vijana wangapi? Na scope ya eneo la Dodoma, mkoa wa Dodoma una heka ngapi za mraba? Utagundua kuna baadhi ya mambo ni magumu kiuhalisia. Labda nafikiri ilifanyika kama project zilizofanyika za BBT hizi kwamba vijana kadhaa kwenye eneo kupitia vikundi, kikundi hiki tuwape, lakini sio kitu kibaya.
Kupitia vikundi.
Labda yeye ameshapiga research zake akaona inawezekana, lakini kiuhalisia bado inakauka kasi kidogo.
Nafikiri tuna shape tu kwamba okay, hizo ekari 5 kwa vikundi labda vijana wa vijana 20 tunawapa hii. Na inawezekana hata tunasema tumewekeza, tuna wadau, lakini hao wadau ambao wanatumia maeneo yetu yanaendana na uhalisia, yanatulipa ama tumewapa tu?
Ndio.
Kama hayatulipi, kwa nini tusiwape hao vijana tukatengenezea ajira?
Yaani mjomba, kwa mfano kwa biashara
Unajua kuna muda sisi tunajichanganya, tunawapa wawekezaji, wanachotupa wawekezaji sisi katika maeneo yetu kinaendana na eneo ambalo tumelitoa. Kwa nini tusiwape vijana ambao wao ni wazao ambao hawana ajira tukawatengenezea fursa ya ajira?
Sasa mamlaka misitu hapa Tanzania, si ndio? Ndio ukiangalia wao ndio kwa asilimia kubwa wanamiliki misitu, si ndio? Sasa uwezo ukatuambia labda tumetoa pori fulani na pori alimilikishwi mtu. Sisi tunachofanya tunaingia mkataba na taasisi yoyote ambayo yenyewe inahusika na masuala ya upunguzaji wa hewa ukaa, si ndio bwana? Amekuja Mohamed, yeye ana taasisi, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi duniani huko nchi za magharibi zote, huko nchi za Asia na mabara mengine, wao wameharibu ozone layer kwa kiasi kikubwa, wameharibu tabaka la juu ambalo linazuia ongezeko la joto duniani. Kwa kinachofanyika sasa hivi, wao wana ruzuku zao ambazo zinatumika kuwekeza kwenye nchi ambazo zenyewe zitatumika kwa at least kulinda. Ndio maana unaambiwa ule msitu wa Amazon unaambiwa wenyewe ni nini? Ni mapafu ya dunia. Kwa hiyo na sisi tuna mapafu yetu.
Kabisa. Sawa, Mheshimiwa Rais jana amesema anataka ushindi wa heshima.
Aswa.
Hataki ushindi wa maneno, anataka ushindi wa heshima.
Ndio yale sasa tulikuwa tunasema gobole kwa mpapai.
Unanielewa?
Ndio.
Yani
Kwamba jamani mnaojitokeza kwenye mikutano ya kampeni hiyo tarehe 29 Oktoba pia mtoke mwende mkatiki.
mtoke mkatiki.
Kura unazotaka za heshima mheshimiwa, ushindi wa heshima. Ndio. Kumaanisha nini Mheshimiwa Rais?
Nimeona nigusie machache, lakini katika vitabu vya ilani tutakavyogawa kuna vitabu vidogo maalumu kwa